Tulimwage.
Bwana, hope you guys are doing very fine. Kama ilivyo kawaida kwetu, basi leo tumeweza kukuandalia msichana ambaye anafanya vizuri kabisa katika mziki wa Bongo Flava na all the way from WCB Wasafi, na si mwingine bali huyu hapa ni Zuchu,
Mwenyewe.
Mpe aseme historia ya huruma atajua pa kuisema. Mwambie anze. Mwambie anze. Hapo nataka
Aya, anyways, basi kwa akapata kama mnavyojua, Captain Komba marehemu, Mungu amlaze pema, akamchukua kutoka Zanzibar akahamia Dar. Historia yake ndio ikaanza kupanda hapo, lakini sasa akawa hapandi, ikabidi awe anafanya uchawi
Uchawi gani huyo? Mtaje bibi kaka.
ili awe anaenda kwa waganga, jina lake lipande. Ndio maana mkaona jina lake likapanda sana,
We ukome. Sijenda kwa mganga mimi.
kupanda kwa ni star mkubwa.
Nimekwenda kwa mganga lini? Wewe umeenda lini kwa mganga? Hata ukapanda.
Anyways, ndio hivyo, waganga wale wakamsaidia,
Bibi ukome, bibi kwa mastori yako hiyo sitaki mimi. Tena sitaki, tena usinifuate.
sasa inabidi tuitume MTV.
Sio mamako mimi. Mamako huyo huko unasema wewe mamako mwingine.
ambako kwa majina kamili anajulikana kama Zuhura Othman Soud. Alizaliwa tarehe 22 mwaka 1993. Zuchu alizaliwa Zanzibar, sehemu inajulikana kama Kuhani. Alizaliwa katika hospitali maarufu kwa jina la Mnazi Mmoja iliyoko Zanzibar. Zuchu amesomea Zanzibar kuanzia chekechea mpaka akamaliza shule ya upili. Mara baada tu kumaliza shule ya upili, Zuchu alisafiri hadi India kwa masomo zaidi, ambako huko alijiunga na chuo kikuu huku akijiingiza katika masomo ya uchumi na biashara, ambako katika chuo kikuu hicho aliweza kusomea masomo kama vile commerce, economy and computer science. Aliweza kupata shahada ya advanced diploma ambako aliweza kurudi nyumbani Zanzibar. Akiwa mdogo, Zuchu alitaka kuwa mwanasheria ila mama yake hakuweza kupenda, kwani kazi hiyo hapo iliweza kuchukiwa sana na ilikuwa ni kazi ya laana tupu, ambako ndio sababu kuna wakati watu wanatetea sana hata kama wameweza kubaka, ambako Zuchu hakuanza kupenda mziki juzi tu, kwani aliweza kupenda tangu alipokuwa shule, ambako wazazi wake walimuomba mwalimu wake asije kumruhusu ajiunge na kwaya ama vikundi vya mziki, wakiogopa asingesoma kwa vile alipenda kuimba kuanzia akiwa mdogo hadi kujiunga na shule ya chekechea. Wakati akiwa mdogo hakuweza kupata muda pamoja na mama yake Khadijakopa, kwani kama ujuavyo mama yake ni mwanamuziki na mara nyingi alikuwa kazini mjini, ambako Zuchu ametoka katika familia ya mwanamuziki ikiwemo baba yake, kaka yake Omar Kopa na mama yake Khadijakopa. Ambako sasa kuwa mtoto wa Khadijakopa kulitatiza sana maisha ya Zuchu, kwani watu wengi shuleni waliweza kudhania kwamba angeweza kuwa shangingi. Hii ni kutokana na kwamba mama yake alikuwa ni msanii wa muziki wa taarabu na Uswahilini wanaochukulia muziki wa aina hiyo hapo ya taarabu kama ni muziki wa Kiswahili. Lakini vile vile Zuchu alikuwa mara nyingi hapatikani nyumbani, ambako kaka yake Zuchu Omar Kopa ndiye alikuwa kama mlezi wa Zuchu, ambako mama yake Zuchu alikuwa mara nyingi hapatikani nyumbani. Kwa hiyo basi wakati huo kaka yake na Zuchu Omar Kopa ndiye alikuwa kama mlezi kwa Zuchu, ambako wawili hao hapo walikuwa na ukaribu sana na walipendana sana, ambako siku moja Omar Kopa alipoweza kuaga dunia ilibidi Zuchu asijulishwe mpaka wakati hapo Omar Kopa ameweza kuzikwa, ndipo Zuchu alipoweza kujulishwa, ambako kifo cha kaka yake kilimtatiza sana mpaka kwa ambako sasa kifo cha kaka yake kiliweza kumtatiza sana mpaka leo hii hapa Zuchu hawezi sikiza nyimbo za kaka yake. Alihojiwa katika kituo cha Wasafi TV ambako Zuchu alisema kwamba hata alipopa ambako Zuchu alisema kwamba hata akipata ambako aliweza kuhojiwa katika kituo cha television cha Wasafi ambako Zuchu alisema kwamba hata akikuta mtu anasikiliza nyimbo za Omar Kopa uwezo kumwambia basi iweze kuzima, maana anakumbuka zaidi kwa mbali kifo cha kaka yake ambako kiliweza kutokea akiwa darasa la 5 na mpaka leo hii hapa hajui kaburi la kaka yake liko wapi. Ambako mara baada tu baba yake wili, nikimzungumzia baba yake pamoja na mama yake, ambako baba yake na Zuchu alikuwa ni polisi, hivyo kuonana ilikuwa ni bahati sana. Lakini wakati huo Zuchu akiwa mdogo alikuwa anapenda sana kumpelekea baba yake zawadi katika kambi ya polisi. Nakumbuka kuna muda nilitamani baba yangu mpaka nikamwandikia barua ili aweze kunipa pesa za kusherehekea Idi. Ambako baba yangu alipoweza kupata barua yangu aliweza kusafiri akaja hadi nyumbani na kunizawadia shilingi 20 za Kitanzania. Kumbuka basi wakati huo ilikuwa Nakumbuka basi kipafuta amala ambako kulingana na Zuchu baba yake hakuwahi kumpigia, ambako siku moja akaamua kumtumia arafa na kumsalimia huku akijitambulisha kama mtoto wake, ambako cha ajabu baba yake alimjibu sawa. Hii hapa ilimfanya Zuchu kukasirika, kuweza kuamua basi kutokumuongelesha baba yake kabisa, ambako mwaka jana wakati wa kampeni za Magufuli ndipo alipopokea ripoti kutoka kwa mama yake kwamba baba yake hajisikii vizuri. Aliweza basi ambako iliweza kuwalazimu yeye pamoja na mama yake kusafiri hadi kwa baba yake, ambako Zuchu alipomwona baba yake alitokwa na machozi huku akimkumbatia kwa hisia, ambako kumwekea Zuchu hiyo beat, ambako Zuchu akaipenda sana, akataka basi producer aweze kumwachia, lakini producer akamwambia kwamba beat hii hapa ni ya kwake Diamond, na kama basi anaitaka basi inabidi aongee na Diamond Platnumz mwenyewe. Ambako baada tu Zuchu kuweza kumuomba Diamond Platnumz ile beat aliweza kuachiwa, lakini kwa masharti. Ile beat aliweza kuachiwa lakini kwa masharti, ambako alitakiwa rekodi nyimbo ambako ingekuwa ni nzuri angeweza kuachiwa, lakini ingekuwa ni mbaya angeweza kumrejeshia Diamond Platnumz beat yake. Ili hapa basi ilikuwa ni kibarua kwake, lakini alijitahidi sana, ambako alipoweka verse ya kwanza akamtafuta Rayvanny ili aweze kusikiliza aseme kama nyimbo ni nzuri ama ni mbaya, ambako Rayvanny aliweza kuipenda sana ngoma hiyo hapo, ambako siku moja wakiwa katika gari pamoja na Diamond Platnumz, Rayvanny aliweza kumwambia Zuchu aiweke ile nyimbo ambako bosi wake Diamond Platnumz aweze kusikiliza, ambako Diamond Platnumz bwana aliweza kuipenda sana ile ngoma, ambako Zuchu alimuomba Diamond Platnumz aweze kuitia verse, ambako Diamond Platnumz alimtaka Zuchu rekodi nyimbo yote akipenda ataweka verse, ambako wakati huo huo basi kulikuwa na biti ya Litawachoma, lakini wawili hawa waliweza kurekodi pamoja. Kulingana na Zuchu, hizo nyimbo ambapo ziliweza kutoka walishindwa hata kuchagua wataachilia ipi, mpaka wakaamua kuziachilia zote, ambako Cheche ilionekana kupendwa sana kwani inachezeka, ila Litawachoma walipoweza kuachia ilipata mapokezi mazuri zaidi, ambako Cheche na Litawachoma zilipendwa na ziliweza basi kutrendi karibia mwezi zikiwa ni namba 1 na namba 2, ambako ndani ya lebo ambako wengi walipenda Cheche na kila mtu alitaka Diamond Platnumz kuweza kuweka verse. Ambako karibu kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuna wengi walifikiria labda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ila kulingana na Zuchu, yeye pamoja na bosi wake wanaheshimiana sana, ambako sio tu Diamond Platnumz ila mabosi wote ndani ya WCB Wasafi ambako wanaogopana na kuheshimiana sana. Ambako Zuchu alisema kwamba kuna vitu vyake binafsi waga hawezi kuongea na mabosi zake kwani anawaogopa sana. Ambako Zuchu kushindanishwa na Nandy hakumsaidia katika maisha yake, na sio Nandy tu, hata msanii mwingine yoyote, ambako yeye anafanya kazi zake za kimuziki na kuhakikisha nyimbo ambazo anazifanya zinampatia mapato, kwani kushindanishwa hakumletea hela kwake. Ambako mwaka jana alikuwa nominated kama msanii chipukizi kutoka AFRIMMA, ambako aliweza kushinda katika tuzo hii, ilimfurahisha sana kulingana na yeye kuweza kuwa nominated pekee. Nomination pekee ambayo iliweza kumfurahisha ni pale ambako alipoweza kutangazwa kama mshindi. Hakuamini ila aliweza kufurahia sana, ambako kwa sasa Zuchu ameweza kupata umaarufu ulimwengu mzima, na juzi tu gazeti la Spain iliweza kumfananisha Zuchu kama vile Beyonce, ambako anasema kwamba Zuchu ni Beyonce wa Afrika. Ambako habari kama hizi zinampa moyo zaidi Zuchu, kwani anaiona bidhaa yake, ambako Zuchu ameweza kufanya collab na wasanii wengi wengi, la kwake My Number One ya Rayvanny ndio ambayo anaipenda sana, ambako Zuchu kwa sasa hayupo katika mahusiano ya kimapenzi na yeyote, ila kwa wale ambao wanafikiri anatoka na msanii mwenzake basi wajue sivyo, ambako Zuchu anasema hivi: sijawahi kulala na mtu yeyote katika industry, awe ni producer, msanii ama promoter. Ikiwa unasubira kitu katika maisha yako sijawahi kulala na mtu yeyote katika industry, awe ni producer, msanii ama promoter. Ikiwa unasubiria kitu kwenye maisha yako usikae tu, ufanye bidii ili wakati ukifika uwe tayari, ambako kumbuka kuna muda sahihi, ni muda wa Mungu, asikudanganye mtu, ambako kulingana na yeye kufanikiwa kimziki ni baraka za Mwenyezi Mungu na bidii yake, ambako anamshukuru sana Mungu na lebo ya Wasafi na mama yake mzazi kwa kuweza kumsukuma katika media.
So I got a question for you.
Mara baada
Are you physically fit? Physically fit, physically fit, physically fit. If you're physically fit, physically fit, physically fit, physically fit, twende jump the rope now, jump the rope, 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 twende push.
bwana, mimi ni Sebastian na hii hapa ni Trend Up TV. Don't forget to like, ku comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
So I got a question for you.
Are you physically fit? Physically fit, physically fit, physically fit. If you're physically fit, physically fit, physically fit, physically fit. Twende jump the rope now, jump the rope, jump the rope now, jump the rope, jump the rope now, jump the rope, jump the rope now, jump the rope. Twende push up, twende push, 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 twende lego, twende le, twende lega, twende le, twende lega, twende le, twende lega, twende le, twende oh lo lo nini.
Never.